Kijana hapa ndani, vipi, uko freshi?
Yeah, niko poa.
Watanzania wanakusikiliza ujue.
Yeah.
Umejipanga mule mule.
Bwana Ngoja tuongee na midundo kwanza.
Aha. I don't know sana, tuanze umwe.
Yeah.
Yeah, bana ndo rasmi pia mshikaji anaanza kufanya kwake. Alafu mimi kama midundo inabadilika hapa na pale tutajua nini cha kufanya. Twende.
GG. Signali. Nala Mzalendo. Sikia. Yeah. 1 2 yo. Yo. Zimepotea sauti za Masimba dume, imepotea sauti ya Nyerere na Karume, zimebaki sauti za mapaka shume. Kila kiongozi sasa nataka ufalme. Nimekumbuka imepotea hii nyingine, imepotea sauti ya Sokoine. Siku hizi mambo hayaendi sawa tangu ilivyopotea sauti ya Kawawa. Zimepotea ila bado nazikumbuka. Imepotea sauti ya Mina Chifupa, nyanda za juu kusini. Leo tuombe muungane na mimi ngombea Deo Filipu Njombe. Sio masiara, sikia nachosema Ifakara, awato msau Legia Mtema, wapimbatia Musa Shekilango, Useni Silimia, sijawasikia kitambo. Kuna habari nilikuwa sizikosi sana kosa kwa sababu nimempoteza mwangosi. Hawa watabiri wananitabiri vibaya, uko wapi? Mimi nakusubiri shea haya. Nimepoteza ndugu, nimepoteza wana, wanafunzi wenzangu, nimempoteza Rama, nimempoteza Mudi, nimempoteza mwana, nimempoteza baba. Inaniuma sana nikiwa kichanga, baba kayaga dunia kila lichopanga, mama hakikutimia vipi atarandaranda, mjane kabaki analia amepoteza mwanga. Hivyo tanza kufifia alfajiri, nachiwa uji kwenye kikombe kusubiri matajiri wanongoja waombe na stahiri. Nipige goti niombe, maana mama ameshapiga didili za kuuza pombe. Baada ya kukua kimwili na kubadili kifikra, ndipo alipofikiri kwangu elimu inahitajika. Bila kusubiri akaenda kuniandikisha ili nipate akili ya kuwakabili maisha. Shule ilikuwa vurugu, naenda muda wa kutoka kwenye begi na beba dudo ambao wenzangu naogopa.
Yeah.
Mamangu wa samani, mama usiye na sira, wendo mama Regani, wendo mama Jamila, wendo mama wa mimi, nani asiyetambua? RIP Desmine, RIP Kakabagua na unakosa raha ninapoumwa, maskini umefanya mama umekuwa mtumwa. Da, mimi nakuonea huruma hadi natamani masaa angerudi nyuma. We ni shujaa uliyeshinda vita ya njaa, japo ndugu zako wana visa balaa. Nikikaa wanauliza wapi baba, nashangaa wawajui kamchukulio ja. Nikiondoka kesho litabaki jina, sijafanya kitu cha thamani, nitabaki nina sagaurika, haitobaki heshima. Nina ngoma nimeandika na vitobaki vina. Ifike taarifa kwa kila mtu kwamba nikifa nitakuwa rafiki wa kila mfu, maana ukitosha biki we ni ndugu wa damu. Songei kuna wakati nakuwa bubu wa hamu.
Hey.
Nimeshiba maneno yenye uhai, sishangai ukiongea maneno ya kujidai, maneno ambayo hayafai.
Twende.
Mimi nitonyesha meno ukiongea maneno ya kufurahi. Najua unatamani kusikia naitwa super, so burudani ila cha samani nachokupa. Kumbuka choo cha shule ni soo kwa yule ambaye hujaona bisho kwa kioo cha bure. Sina ya kutosha niwaambie kabisa. Yeah, huko nje sitofika, walonizunguka wana pesa za kumwaga, mtomba nichangie uji mpate pesa za kuaga.
Hey. Twende.
Sikiza.
Ah.
Yeah. Sikiza. Yeah.
Bwana subiri kwanza. Bwana mwanangu ulijiandaa, ulitoka nyumbani, uliaga kwamba umejiandaa kabisa kwamba leo naenda kuua au ilikuwaje kwaje?
Yeah. Kwani biti si ya kwako?
Bwana hizi biti zote nazomwekea ni za kwangu.
Yeah.
Na mshikaji anachana. Yaani kuna vitu fulani ambavyo mimi navipenda pia. Na hivi hiyo ngoma ina uhalisia eh?
Yeah. Yeah.
Dai bwana, pole sana ese mzee. Kwa nini uliamua kuandika hiyo ngoma mwanangu?
Asante sana.
Yaani uliandika vitu kama hivyo pia. Yaani kwa nini yani?
Hii kwa sababu ni hip hop.
Ni hip hop pia.
Yeah.
Inaandika hip hop ni uhalisia.
Yeah.
Bwana poa, endelea ku check na mimi mida fulani utaniambia Udogo yuko vipi, na kuna mawili matatu tutazungumza hapa ndani na Udogo, lakini moja kwa moja anafanya kile kitu mpaka nikamuelewa. Mdundo wa kwanza kapita nao.
Yeah.
Bwana wasikilizaji, hebu nichombeze mdundo wa pili tuone kama atapita nao. Midundo nampa mwenyewe, mkulima achagui jembe. Sasa tutaona kama anapita na mdundo wa pili.
Yeah.
Mdundo wa pili huu hapa. Let's go.
Yeah. Yeah. Mimi nimeanza rap, mtoto wa Dando ameshakufa ujue. Sikiza. Yo, heshima kwa Rado sio. Sikiza. 1 na 2. Yeah, sikiza.
Natoa somo kwa viburi na wafunza dabu na wafunga bakuli, mila na desturi, vichwa sifuri, mwende shule kwanza nyi vilaza, kabebi kendi waduli, chuki ni chukia, mani ndo mie, naitamani roho mbaya, ukiona dukani ninunulie, nwasikie wangapi mangapi waniambie, nitikie, hata mkiongea uongo nwasifie, woge ukinuna mimi nasimama dede kama Juma, nafahamu ndege kapigwa kwa jiwe Fatuma, speed ya Puma haina kuferi kurudi nyuma, nimewahi kutia fora na sijawahi kutia huruma. Mzalendo ndo mimi, wanaguna kuwa noma, sijavuma po hata nikibuma hutoniona, na nguruma polini, swala kula kona, nageuka simba wa mjini, natafuna nyama choma. Yeah, Mwenyezi anatoa kipato, ukipata washenzi anatoa mimacho, na huku wezwa anatoa kichapo, toa pesa kabla wajatoa roho yako.
Hey.
Naposhindwa kutimiza nia nafikia, kuna wakati najinunia, nipo safi katikati ya wachafu, mie na fadhila kati, kichwa ndo kabati nalojivunia. Sikia, ukinita mkali naitika, utakubali kwamba kuna hali sijarizika, maana huwa naelewa kabisa kwamba kuna ulevi hatari kama kulewa sifa, na bado nipo one kama moko, sijulikani sababu sichani kwa watoto choko choko, mchokoyo pweza mini moto mini nyoko, na ngoja kolabo na mpoto sister du mwenye sifa za kijinga, sijuze bei rahisi kaona sifa za kichinga, wanaojiita wanyama kwetu wajawahi kutimba, sababu anajua nala nina sifa za kuchinja, nipo mabusu napiga mabusu wa maarufu nyapara wa sanaa, yani ratupu hao masta wakija huku watu wanazubaa.
Hey, hey.
Nipo mabusu napiga mabusu wa maarufu nyapara wa sanaa, yani ratupu hao masta wakija huku watu wanazubaa. Sikia alikwambia nani kantachoka ntadondoka, sijawanyoka vipi unambie nafoka, na sota mlimani begani na shoka, sina nyota nina imani na sijatamani kuokoka, huku zimezuka bari kwamba mimi ni mzuka mezuka kwenye sayari, kila hali huwa nafunguka kwa mistaro na kubali na la bidhaa duka yenye bei ya gari, na usisahau mimi ndo bonge la chata, mwambie ni bonge la nyau, nala ndo bonge la paka shume, bonge la bata, na shelekea geto na kunywa bonge la Fanta na koza upoe.
Okay. Hey. Okay. Bwana, let's go. Yeah.
Yeah. Yeah. Yo signali Nala Mzalendo, sikiza. Yo, eyo mchumba sikufichi. We ukikosa dole gumba jua we ni mgumba wa maandishi. Sasa bila lidole utandika vipi? Maana ndo dole linakusaidia kushika biki. Nimetafakari mbali se dole gumba mimi nalikubali mazee. Msojua maana acheni niwaelezee dole gumba mliache msilichezee. Sasikia dole gumba lina sabai, ukiwa mbali dole gumba linatoa hai. Kwa hiyo dole gumba inafanya tunafurahi, na kwenye furaha ndo kunako umbwa uhai. Kuna umuhimu mwingine sikwambii, nadhani unaelewa. Dole gumba ndo linatia sakio, umuhimu wa dole gumba vidole vingine vifikii. Nasikia kuna dole linatishia jamii mtaani alitete juu ya hili dole sindo kama lile dole la mabeste. Ninachofahamu lile dole alivai pete linashika rungu, kawamini muulize kipepe. Dole gumba lijawahi kubagua, nachambua mboga na vingine mchumba na vijua, jina miza na tukaba usiku nasumbua na uhakika ngekosa dole gumba ngesha tuhua. Wambie na wale wa vidole juu, onyeshe dole gumba dole lote waliacha tu, fupi nene saizi ya kati, bila dole gumba nala nsingeweza kuchati. Sema dole gumba.
Oi, ameweza, ametisha, ametisha. E bana, mzigo wa tatu wapo mshikaji amejitahidi kwenda safi kabisa na uandishi wake.
Yeah.
Kuna vina ambavyo vipo pia, kuna vina fulani ambavyo naviona kabisa mshikaji uko poa sana.
Yeah.
Okay, biti ambayo itakuwepo inatuleta pia kuzungumza maili matatu na yeye ni hii hapa. Yeah, ni biti ambayo itatuleta kuzungumza maili matatu mimi na yeye.
Yeah. Sikiza. Yo, 1 2 yo. 1 2 yo. Sikia. Yo, ufai kuwa juu, ufai kuwa chini, ufai kwa sister du, haufai kuvaa kimini, haufai kuwa mimi, haufai kuwa mini, hata ukigiza utishi. Kwa hiyo ufai kuwa jini, haufai kuwa bora, bado una uwezo mdogo sana mwana, haufai kuchora, we ni shilingi, haufai kuwa dola. Sa vipi nkusujudie wakati haufai kuwa mola? Na kuwa mshikaji alafu haufai kuwa mwana.
Ni mwanamke ila ufai kuwa mama, na bando la kutosha, sifai kukubipu nala kamwili kadogo, sifai kuwa jitu. Hizi hisia ninazo, hisia ndo chanzo, zinanipa hisia za mawazo. Pole mkali mwenye hisia ambazo naudia mistari hizo ni hisia za tangazo. Washikaji wanaulizana kitambo, mbona sichekeshi au sina hisia za bambo? Alafu hawanipi hai wala mambo, na nipita utazani nina hisia za bango. Sio rahisi nakwambia, huwezi kuhisi bila hisia.
Oya, hebu rudia hiyo ngoma. Oya, naomba arudie mshikaji. Of course kuna kitu fulani nimekikubali. Yeah, mdundo namba 4. Naomba kwamba mshikaji arudie kitu alichokifanya. Da!
Yeah.
Bwana, kuna uandishi fulani ambao nimeuona kwake, au unaandikiwa mwanangu?
Unamwona kama chuma hivi kwa pembeni hapa?
Unaandikiwa au inakuwaje?
Huenda chuma wewe kuna siri hajakupa.
Ehe.
Yeah, sisi ni TBS Tanzania bado sana. Kuna chuma, kuna Nala, kuna Shauri.
Yaani Tanzania bado sana.
Yeah.
Bwana, noma sana, twende twende twende. Bwana, kuna kitu ambacho nimekikubali sana uandishi wake, twende.
Yeah, sikia.
Aha.
Yo, yo, ufai kuwa juu, ufai kuwa chini, ufai kwa sister du, ufai kuvaa kimini, ufai kuwa mimi, ufai kuwa mini, hata ukigiza utishi. Kwa hiyo ufai kuwa jini, haufai kuwa bora. Bado una uwezo mdogo sana mwana, haufai kuchora. We ni shilingi, haufai kuwa dola. Sa vipi nkusujudie wakati haufai kuwa mola? Na kuwa mshikaji alafu haufai kuwa mwana, eh? Ni mwanamke ila hufai kuwa mama, na bando la kutosha, sifai kukubipu nala kamwili kadogo, sifai kuwa jitu. Hizi hisia ninazo, hisia ndo chanzo, zinanipa hisia za mawazo. Pole mkali mwenye hisia ambazo naudia mistari hizo ni hisia za tangazo. Washikaji wanaulizana kitambo, mbona sichekeshi au sina hisia za bambo? Halafu hawanipi hai wala mambo, na nipita utazani nina hisia za bango. Sio rahisi nakwambia, huwezi kuhisi bila hisia, siwezi kufurahia hata ukiniwish dia happy birthday, najua naishi na nitaishia. Saskia, yeah. Songa na hisia za moyoni, mama niangalia, anapata hisia za utotoni, hisia za machoni ndo zinamfanya nalia juu ya hisia za mboni. Nipo stendi na hisia za kusafiri, songee kizungu, sina hisia za kutafsiri. Yeah.
Bwana, noma sana, niko na mshikaji jina lako la kisanii unaitwa nani?
Nala Mzalendo.
Niko na Nala Mzalendo hapa ndani kupitia Abood FM 88.3 Morogoro. Mida fulani mshikaji kama kafanya kitu kizuri kweli kweli na kaumiza ile mbaya, kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi nimevielewa toka kwake.
Yeah.
Mdundo wa kwanza katembea nao, mdundo wa pili katembea nao, mdundo wa tatu katembea nao. Mwanangu, mbona hujachagua beat kwamba hiyo mimi sitembei nayo mwanangu?
Mimi ni MC.
MC achagui beat eh?
Yeah.
Ukiona mtu kama anachagua beat sana hivi inakuwaje? Yaani msanii alafu anachagua sana beat.
Inategemea, muda mwingine unaweza ukawa umepiga beat ambayo nje na misingi yake ya hip hop.
Hivi wewe ni mwana hip hop pia.
Yeah.
Ushawahi kufikiria labda ukabadilisha mtu wasanii watu wakasema tunakupa show ila nataka uimbe, sio hip hop.
Mimi nikiimba na kuwa mbaya zaidi japo huwa sipendi.
Yaani unaweza kuimba kabisa kweli, yani unaweza kweli.
Sasa wewe kuna kitu hapo nataka ufanye ila tuachane nacho.
Bana, no, sifanyi kitu. Mimi sifanyi kitu.
Yeah.
Sifanyi. Yani katokea pia kwamba mtu anakuambia tu bane, kuna biti fulani ili hapa nini la mapenzi, pita humu, unaweza ukapita humu.
Yeah, vizuri.
Twende.
Sikia, nimedata, amini ni kwako tu, kwako du, nyota yako inanifanya niwe juu, nkiwa guu nitavunjika nisipokusikia mkuu, baki na mimi, ebu acha kumsikiliza blue, waambie mi nimekupenda toka utoto, wapuzo amekuona juzi, afu anataka wape. Yeah. Nimepitia kwenye msoto kukupata dia na furahia mapenzi moto moto, na kuahidi leo uhuni una cheo, nitanzo tamaduni suni, nitakuwa mumeo, nitapigana ngumi kama saa kwenye video, maana nikibiwa wewe nimebiwa maendeleo. Napenda ulivyo mama, uko simple, ukinitazama unanichanganya na hilo jicho, we ni mzuri, napenda hiyo shingo, kama ungekuwa kaburi na ningependa kifo. Napenda washikaji wanavyoniona Unavyonifanya mtaji afu sioni biashara, sio masiara, mama unanichuna, ila kwenye mambo fulani napenda unavyojituma. E bwana, nikitoa dozi mtoto unatoa chozi, tangu mianza kunichuna hujawahi kunitoa ngozi, umeingia moyoni baada ya kumtoa rozi, kila tukipiga picha lazima utatoa pozi, usinipige teke dia, usisepe usisubutu kuniachia.
Hey, twende pale.
Mtani kuna vicheche kama mia, hawajatulia wakiona viepe wanalilia. Msela nitatafuta hela, nitakugharamia, pamba kali hadi shera utafanya la kushindia. Na kupenda sana mpaka nimekuwa mkosefu siku hizi, naona wivu hata ukimpa sifa Bwana Yesu.
Bwana subiri kwanza.
Yeah, yeah.
Bwana Tanzania, huyu jamaa bana mimi simuwezi.
Yeah.
Nimejaribu kupita naye kila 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 kona. Mshikaji yuko poa, nimepita huku yupo, nimepita huku yupo. Sasa hapa kwenye mapenzi hapo, mimi nataka nitoe comment moja.
Yeah.
Bana, kama ni mwanadada right now unasikiliza show, hii ngoma ni special kwa ajili yako nini?
Yeah.
Au shemeji yupo bana?
Hamna.
Yupo eh.
Hayupo.
Sasa hii hapa ni special kwako wewe mwanadada ambaye unasikiliza radio right now pia kutoka sehemu yote ambayo ulipo. Inawezekana pia labda ikawa ni special kwako nini? Na biti ili hapa yani uvaa biti amepanga yeye, kumbe biti nampa mwenyewe hapa ndani, anaidondosha anatembea nayo. Bwana, hebu rudia ngoma hiyo hapo, twende kwa wadau na hususan wale watoto wazuri.
Yeah.
Sasa kama ni wewe jamaa ambaye unasikiliza radio right now, leo ni weekend, unaweza ukamwambia pia mama watoto bana, hii hapa ni special kwa ajili yako. Iende wapi mwana?
Yeah, yeah.
Hebu taja mitaa kidogo ya Morogoro kwanza.
Yeah. Kwanza kijijini kwangu nini Siginali. Heshima sana sababu Siginali kama unaenda Ifakara ila njiani Kiberege kwa mbele, kwa sababu na wanangu akina Wesu, akina Steve, akina Mtambo, akina nani, akina Kiponda, akina Ligonja wananisikiliza mimi message yao hapa kama yote yani.
Iko maeneo gani Siginali mzee? Bwana wanakupata sasa hivi.
Ndio maana unakuta mwenyewe nakuwa na uhuru sana.
I don't know man. I don't know man. Hey, bwana twende kwenye mitaa mingine hapa hapa Moro Town.
Yeah. Mitaa yangu hapa hapa tauni 88 hapo mwanangu Kadabla. Yeah, mbele hapo kuna mdogo wangu Nyauloso. Kionda kuna mamangu mdogo. Safi na wanangu wote ambao tunafanya harakati.
Leo umepata nafasi kuingia Abood FM pia. Nipe siri kubwa sana ambayo I wish kama kuna kitu umekiona pia kwamba ni kitu gani ambacho unafurahi kinoma noma.
Yeah. Ya kitu ambacho nimefurahia kwanza. Mimi naisikia Abood niko mashambani, yani niko mdogo. Unajua niko mdogo nasikiliza Abood. Kwa hiyo wakati nakuwa na naanza kufanya harakati za mziki, ni sehemu ambayo katika maisha yangu mimi nilitamani nifike siku moja.
Na kitu kikubwa ambacho nikwambie msikilizaji, dogo wakati anamwambia kwamba bana njoo kwenye interview, umeshangaa sana, hujaamini yani, ha leo brother hajaamini kabisa. Nipe siri kubwa ambayo hujaamini kuja leo hapa ndani.
Ya, ndo kama hivyo ambavyo nimekwambia, alafu imekuwa ghafla. Unajua wakati natafuta njia za kufika, yani nahangaika hangaika, unajua umekutana na rami hapa. Sasa kwa nini usiburuzike?
Wasanii wengi sasa hivi wanahisi kwamba mziki sasa hivi, yani mziki bila, yani kwamba labda wanahisi kwamba kwenda radio lazima uwe na pesa, labda ufanye nini, unaweza kuongea lolote lile, wanakusikia right now mpaka umefika hapo, umeingia ndani ya studio. Hii ni kukuzilishia msikilizaji kwamba Abood FM huwa tuna support sana vipaji. Pale ambapo mtu anajua kufanya kitu fulani yuko vizuri, lazima tusupport. Kwa nini sisi tubanie? Watu wanahofu sana kwamba labda kuna pesa, kuna nini, labda inatumika sana. Ili swala unaliongeaje?
Ingekuwa kufika sehemu ni pesa, yani kufika hapa Abood ni pesa, ina maana mimi leo nisingekuwepo, kwa sababu wakati unaniambia bwana unatakiwa uje, naelewa hata hiyo nauli ya kuja hapa nilikuwa sina. Nikampigia dada yangu anaitwa Jamila, yuko Tanga, umeona, akaniambia basi tunafanyaje hivi na hivi, umeona, akanisababishia.
Umetisha. Na umetisha sana kwa kweli. Na mimi nimependa tu the way ambavyo unajituma katika game.
Yeah. Yeah.
Nimependa aso zako, uko vizuri sana kwa kweli, na tungo zako ni tata.
Yeah.
Ni kati ya watu ambao tunawangojea kwenye game lakini bado mko njiani mnakuja.
Yeah.
Kwa nini ni watu ambao tunawangojea kwenye game lakini mko tu yani nyumbani, hamjatoka kufahamika kwa watu wengine mpaka hivi ambavyo tumewaleta pia kwenye radio ili watu wafahamu. Uone hizi tatizo ni nini kinafanya usitoboe? Studio zenye unarekodi ni local, maproducer wanakutengenezea ngoma wanazingua. Mimi nimemsikia yeye kama yeye, sijasikia kwamba ngoma zake, na hata sasa hivi nikwambie kwamba kwa leo hii ngoma yake hata moja haitasikika kwa sababu sijapata nafasi ya kuisikia ngoma yake iko vipi, iko vipi hapa na pale. Kwa hiyo mimi nimemsikia yeye ndo nimependa kitu anachokifanya.
Yeah.
Nadhani wewe Mtanzania unamsikia dogo yeye, kuna kitu ambacho anakifanya unakisikia. Kwa hiyo hebu niambie kwako, kwa wewe kama wewe. Yani ni kitu gani kinasababisha nyie msitoboe? Ongea ukweli watu wakusikie.
Ukweli kwangu mimi ni kwamba kwanza sijasimama ile nikasimama peke yangu kwamba sasa ngoja nifanye. Najua wale watu wa kunisupport na kosa sana sana tu nina mashabiki, lakini mashabiki hawawezi wakakufanyia wewe kila kitu. Umeona? Alafu ya unakuta mtu kwa mfano kama leo kuna mshikaji wangu amenitumia message, "Oh Nala, ngoma mpya mwanangu vipi?"
Hawezi kufanya kila kitu.
Nikamwambia wewe unayo ya mwisho ipi? Ngoma fulani. Sasa nawaza naanzaje pale studio nikafanya tena ngoma ili mwanangu aipate. Umeona?
Okay, yani unawaza sasa nafanyaje bale niweze kutoa ngoma kwenye studio.
Yeah.
Na I wish kama unatamani siku moja utoe studio gani kubwa ngoma?
I say
Yani studio gani hapa Bongo Bongo natamani sana ukaingia ukatoa ngoma? Yani leo hii ukatoa ngoma yani inakuwa noma kinoma noma.
Bongo Records.
Bongo Record kwa Majani. Kwa nini kwa Majani?
Yeah. Kwa sababu ni mtu ambaye namwamini tangu mimi mwenyewe sijiamini.
Yani unamwamini sana.
Yeah.
Kitu ambacho nadai, anasema kwamba pesa ni kitu kikubwa sana katika mziki, na yeye unavyomuona hapa, yani mpaka nauli ya kuja kwenye interview ilikuwa ni tatizo kwake, lakini kajiongeza ongeza, kaungaunga, kafanikiwa kufika hapa, na kama unavyomsikia ana tungo tata, yuko vizuri sana. Nimesema sikio langu huwa aliongopi, nikisikia tu dogo fulani nini na nini fresh, yani we ibuka poa nini, umetisha sana kwa kweli na kuona mbali sana.
Yeah.
Na sasa hivi kuna baadhi ya wasanii wanakusikia kutoka 101.7 Dar es Salaam Tanzania. Bwana, mimi naamini udogo akitoka hapa na kuwa mwingine kabisa. Yani kutoka Dodoma pia, kutoka Mbeya, kutoka Iringa, Arusha, udogo akitoka hapa na kuwa mwingine kabisa. Naamini hicho kuanzia leo, kwa sababu kuna kitu ambacho anakifanya. Kuna ngoma ambayo nimemwambia arudie, hii ni special kwa wale watoto wazuri wowote ambao wako huko ambako uliko. Kuna message nyingi sana zinamiminika pia. Kuna watu wengi sana wamekubali kitu ambacho nakifanya.
Yeah.
Hii ni biti ya mapenzi.
Yeah.
Kwenye chorus mshikaji amepita naye humo humo. Hebu tumsikilize alafu mimi narejea. Haya, twende humo basi.
Yeah. Yeah, yeah. 1 2 yeah. Skiza. Na nimedata, amini ni kwako tu, kwako du, nyota yako inanifanya niwe juu, nkiwa mguu nitavunjika nisipokusikia mkuu, baki na mimi, hebu acha kumsikiliza Blue, waambie mi nimekupenda toka utoto, wapuzi wamekona juza, fanataka wape joto pumbavu. Nimepitia kwenye msoto kukupata dia na feia mapenzi moto moto, na kuahidi leo uhuni au na cheo, nitanzo tamaduni suni nitakuwa mumeo, nitapigana ngumi kama star kwenye video, maana nikibiwa wewe nimebiwa maendeleo. Waambie mi nimekupenda toka utoto, kuona juza fanataka wape yeah. Twende sikiza kwa ajili yao sio yeah, napenda ulivyo mama, uko simple, ukinitazama unanichanganya na hilo jicho. We ni mzuri, napenda hiyo shingo, kama ungekuwa kaburi na ningependa kifo. Napenda washikaji wanavyoniona, unavyonifanya mtaji, afu sioni biashara, sio masiara. Mama unanichuna, ila kwenye mambo fulani napenda unavyojituma. E bwana, nikitoa dozi mtoto unatoa chozi, tangu umeanza kunichuna hujawahi kunitoa ngozi. Umeingia moyoni baada ya kumtoa rozi, kila tukipiga picha lazima utatoa pozi. Usinipige teke dia, usisepe na usisubutu kuniachia. Mtani kuna vicheche kama mia, hawajatulia wakiona viepe unalilia. Msela nitatafuta hela, nitakugharamia, pamba kali hadi shela utafanya la kushindia. Nakupenda sana mpaka nimekuwa mkosefu siku hizi, naona wivu hata ukimpa sifa Bwana Yesu. Yeah.
Inatosha sana, poa. Kikubwa zaidi mimi nataka nianze kukwambia tu zile comments za wadau ambazo wametumwa hapa ndani.
Yeah.
Na kuna vitu ambavyo wameviongea pia. Kuna mtu anasema mimi bro, kuna huyu anasema kaka Yasko ni mkuu, habari yako vizuri sana, naitwaga Zuberi pande za Morogoro mjini. Bana safi. Sababu DJ Tajwidi, Mungu akubariki katika kazi zako kwa kuwasaidia pia vijana, maana huyo dogo ni kipaji kilichojificha. Ni mimi Hamisi Mbaga wa Handeni Sua, au vipi? Bana noma sana. Umekuwa ukijihusisha katika magrupu pia ya kuimba. Haya magrupu yanaitwaje?
Yaani kuna kinasa wazi, yeah, kuna sehemu ambayo umeniambia hapa Morogoro sijui inaitwaje.
Yeah.
Mimi nataka niambie hizi group ambazo unaenda kuimba, yani unasaidiwa nini na hizi group na kitu gani ambacho huwa unakijenga?
Yeah, hapa. Kwanza tunakutana watu tofauti, kila mtu ana uwezo wake.
Aha.
Kwa hiyo kama umeenda pale kwa nia nzuri, lazima ujifunze kupitia mwenzio kwa yale mema, kwa sababu unapokutana wengi, kila mtu anakuwa na tabia zake.
Aha. Ah.
Kwa hiyo tunaiga kile ambacho wewe umefuata. Kwa hapa Morogoro Kilinge, kesho pia nitakuwepo.
Okay, kwa kuna mnaita vilinge, mnakutana mnakuwa mnachana pia.
Yeah. Tunachana watu
Okay, bwana da hatari sana. Na hii inakusaidia wewe kuweza kuendelea kuwa juu zaidi.
Yeah, kwa sababu watu wengi ambao tupo nao ni wale ambao tunaishi nao. Yeah, yani tunakutana nao kule, tunawapa maarifa live kabisa kwamba mimi nashika maiki, inapigwa beat kama hapa, afu ingekuwa labda ni mtu tu wa studio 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 studio. Ina maana leo hapa ningekuwa blaza, hii beat mimi sijui, niekee nyimbo yangu nichane kwa juu.
Sio hii. Studio asilimia kubwa sana zinadanganya.
Yeah, kwa sasa pale
Kumbe studio asilimia kubwa sana zinadanganya. Ongea tu. Yaani kwamba mna edit sana nini kule.
yani kuedit kupo. Yeah, kuedit kupo.
Okay. Mshikaji yuko hapa kupitia 06 yeah, 59100033. Ndio tunaenda ukingoni kumaliza na mshikaji hapa ndani kwa siku ya leo, lakini kuna mengi zaidi anakuambia. Kikubwa zaidi anahitaji support toka kwako, lakini kuna wale watu fake leo mimi siwahitaji. Wale watu fake ambao mnakuwa mnadanganya kwamba mimi nitafanya hivi na hivi, lakini mwisho wa siku mambo yanakuwa yale yale. Sitaki dogo aje kujutia kitu alichokifanya leo, kuweza kuomba support na kuweza kusaidiwa hapa na pale. Okay dogo, tunamaliza maliza pia nataka uniambie wewe unapatikana vipi katika social network, na mtu akikusaidia kusaidia vipi, akupate wapi, na moja kwa moja. Umesema uko Mbeya, mara umesema uko Morogoro, yani sielewi.
Yeah.
Hebu wajulishe fika wa Tanzania na wakazi wa Mbeya saizi wanakusikia pia. Hebu wajulishe wa Tanzania.
Yeah, nikianza na wakazi wa Mbeya kwanza, wakazi wa Mbeya wamekuwa wakiniamini mimi kama mtu wao kwamba Mbeya tuna Nala Mzalendo, nasikatai kwa sababu nipo kule nafanya hip hop nawakilisha unapotoka.
Mi home Mbeya mwanangu, tumekugusana kuonana kabisa.
Hapana, lakini nafahamu kwamba Tajwidi ni wa Mbeya kwa sababu sinaona harakati zako.
Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, hajaionana hata siku moja hii.
Yeah.
Unasikia sauti tu mzee. Dai bwana poa. Leo tumeonana mwanangu.
Yeah, kwa hiyo nipo kule kishule, nafikiri mwakani mpaka mwezi wa 7 hivi ndakuwa naelekea mwishoni.
Unaelekea mwishoni kumaliza.
Yeah. Yeah, kwa hiyo Morogoro hapa ni nyumbani ambako nilizaliwa.
Bwana.
Watu inakuwa ni ngumu sana kunifahamu kwa sababu sio mtu wa kuishi sehemu moja miaka yote. Ina maana huwa na move naenda sehemu nyingine, labda kishule au kiharakati zingine za maisha.
Yeah.
Kwa hiyo harakati ambazo nafanya, kitu cha kwanza, kwa sababu mtu anaweza akaja, dogo nataka nikusupport wewe hapa leo umesikia mistari mizuri, lakini ikaenda kueditiwa huko studio na beat tofauti tofauti, ukaona mbona huyu sio yule ambaye nilikuwa namtegemea.
Yeah.
Umeona kwamba sasa uwezo sio ule. Kwa hiyo mtu kama anaamua kumuendeleza mtu amuendeleze katika misingi ambayo amemkuta nayo, kwa sababu ukikuta msingi usiubomoe, weka ukuta pale.
Weka ukuta eh.
Yeah, afu tuone inakuaje.
Okay, basi kitu kimoja hivi dogo. Watajie pia mawasiliano yako wakusaidie wa Tanzania, lakini pia kikubwa zaidi unahitaji support kubwa sana.
Yeah.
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 Lakini awamu ya mwisho itakuwa ni ya freestyle, kuelezea hapa na pale. Humu ndo awamu ambayo itakuwa ngumu sana kwa MC, lakini tutajua udogo yupo.
Yeah.
Hebu atajie kwanza mawasiliano yako ambayo unapatikana pia, mtu akiweza kukusupport labda hata chochote akakutumia pia.
Yeah. Yeah. Nikianza na namba za simu kwa Tigo 0719 568 535, 0719 568 535.
Irudie hiyo. Taja tu mbili mwanangu, na Vodacom taja pia.
Yeah, alafu Vodacom ni 0754 095 873, 0754 095 873.
Mdogo mdogo, rudie tena.
Alafu kwenye social network YouTube nina account, clip za kinasa za nini zote zinapatikana huko, Nala Mzalendo.
Yo.
Ukija Facebook pia nina account pale Nala Mzalendo.
Ukija Instagram pia Nala_Mzalendo.
Okay, wana noma sana.
Yeah. Kwa hiyo
Fresh.
napenda sana mtu ambaye atanifuata YouTube asubscribe pale, tuendelee kuona tunafanyaje, na raia ambao wamesikia kwamba kuna vitu ambavyo nafanya, ameguswa, aone kwa jinsi gani anaweza akasaidia ili tufike pale, tuwaonyeshe kwamba kuna vipaji na kuna wazinguaji.
Akakusapoti. Bwana poa. Mimi nataka freestyle za kawaida, bila yale mambo yale, si unaelewa eh? Ya kawaida, labda ukaelezea pia studio au ukaelezea msikilizaji, ukaelezea labda kitu chochote kile.
Yeah.
Yani freestyle, uka freestyle pia nikajua kama una uwezo huo. Kwanza huo uwezo upo?
Uwezo upo.
Upo kabisa.
Yeah.
Hivi mwana hip hop asipokuwa anaweza freestyle pia inakuwaje?
Twende tuone. Sio tatizo.
Hivi Rayvanny zamani alikuwa anaimba anachana pia.
Yeah.
Sasa hivi mbona ameenda kwenye huko vipi? Kwamba misingi hiyo hailipi au inakuwaje kwaje?
Sasa si ndo watu wamekuta kwenye msingi wamebomoa, wamezisha upya.
Bwana mshikaji Rayvanny zamani alikuwa ana drop pia hizi swaga nini freestyle alikuwepo, ameibuka mshindi mara nyingi sana. Lakini right now ndo hivyo, kaenda huko tena na mmemkubali kinoma noma.
Eyo.
Nataka nitoke kwenye gazeti sasa hizi, ameachana na hizi mambo. Jamaa anasema ndo misingi. Twende bana.
Eyo yo. Ah. Eyo, e bwana, niko ndani ya jiji, niko Abudi, niko na Taji Wiji, jina halisi ni Sudi, nikienda misirudi kama Yesu, ila leo siwezi kurudi kwetu, maana giza nene, giza sina hata hela, sina mapene, yani sina hata masela. Ondoeni hizo mambo za sebene, gonga biti mchizi, nataka nchane kapera. Wapo kibao wananisikiliza hapa, kuna midu mtambo, kuna miduli hapa. Aisee, siwezi nikawaangusha, aisee, wala siwezi kuwapusha. Sikiza mzee, mimi siyo mgonjwa, nacheka kama lidi ligonja. Yeah, nauonyesha kwamba na waonja, mindo baba, mindo kabdabra, mindo ibla. Sikiza, nimeshiba, ukija na kuiba na kuficha ndani na kupa mpaka tiba, we ni mgonjwa. Yeah, sasa tupo ndani ya studio. Yo, tupo ndani ya studio. Sema, sema tupo ndani ya studio. Sema, sema tu, yo, yo, nilikuwa na ndoto za kufika hapa.
Yeah, tuko ndani ya studio.
Nimefika hapa, nimetuna kwenye kiti, utasema Mkapa. Utasema nini sasa? Utasema nini sasa? Utasema nini? Una mistari mingi, utaniambia nini? Labda utaniambia jini, labda utaniambia kipi, utaniambia zipi? Una stori za watoto, umekuja unaanza kuniambia habari za pipi. Sikiza, mshikaji anazipangia biti, nami nazipandia kama, yeah, kama miti.
Oi, oi, oi.
Sikiza. Yeah.
Bwana, mbili tu zimeondoka tangu ilivyotimu pale saa 6. Ya tunamaliza na mshikaji hivi. Bwana, nipigie simu yako kupitia 0659 100 033 tukazungumza live na mshikaji na ukamchallenge chochote hapa ndani, lakini kuna mshikaji ambaye nimekuambia leo anaitwa Juma Zungo, anacheka sana sasa hivi, yani anafurahi sana yani. Kwa hiyo ndakuja kukuambia kitu gani ambacho anafurahi mshikaji anaitwa Juma Zungo kutoka 101.7 Dar es Salaam Tanzania. Kwenye line kuna msikilizaji, niambie.
Unaongea na Hamisi Mbaga baba kutoka Handeni Sua.
Unapiga simu toka wapi?
Kutoka Handeni Sua.
Kutoka huko Handeni, niambie mzee.
Bwana, nimemkubali dogo sana yani.
Yuko vizuri eh?
Anatisha yani anatisha kinyama yani.
Neno lolote kwake.
Sasa mimi namuombea tu kwa Mwenyezi Mungu, maana mimi sina uwezo wa kumsaidia, lakini wako Watanzania wengi wanamkubali na hii hivyo.
Haina noma sana. Simu ya kwanza hiyo hapo, anakuambia kwa Mwenyezi Mungu mwanangu toboe.
Asante sana.
Bwana, tunapokea simu kama tatu hivi. Ya pili hapa kwenye line kupitia 0659 100 033 kwenye line low.
Halo ndugu yangu, unakwaje?
Safi, unaitwa nani? Piga simu toka wapi?
Naitwa Mbavu Mwana Chips bila mafuta mtumi hapa.
Niambie mzee kuhusu dogo.
Da, bro, inapo vizuri jamaa.
Akatishe.
Yuko vizuri jamaa, ajitahidi kukomaa tu.
Ushauri wako ndio ajitahidi kukomaa. Bwana safi, mshikaji kafungulia radio pembeni alafu daha sauti ya radio juu. Bwana, twende kwa mwingine tena, simu ya mwisho hii hapa kwa msikilizaji kwenye line low. Mambo vipi?
Mambo shwari za huko.
Safi, unaitwa nani? Piga simu toka wapi?
Naitwa Hasani Ali Mangusongo, napatikana Kibiti huyu.
Kutoka Kibiti mwanangu, niambie.
Bado dogo nimemkubali ndugu yangu, nimeanza usingizi maana hadi usingizi wote nimeukata yani.
Ushauri wako vipi mwanangu kwake udogo?
Udogo na pete yeye ajiendeleze, yani hamna tena zaidi ya yeye tena hapa katika kumpita katika zaidi kwa kuimba huyo. Yaani nimekubali 100 kwa 100 yani.
100 kwa 100 umemkubali dogo.
Sana tu sana.
Dai bwana hatari sana kutoka Kibiti.
Poa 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 poa, tupo pamoja.
Mwanangu bwana tukaribishane Kibiti mzee. Nikaribishe Kibiti sehemu gani hiyo?
Yaani sio wewe tuko pamoja na udogo kabisa wote na kabisa Kibiti hapa Mbebetini hapa.
Kibiti hapo. Haina noma, ndakuja mwanangu. Lini ndakuja?
Au vipi?
Ndakuja hata weekend kukusalimia maeneo fulani ya Kibiti.
Yaani usikonde yani tupo pamoja pamoja yani.
Oya mwanangu, inabidi tuende Kibiti tukawasalimie kidogo. Au vipi?
Yeah, no.
Haina noma. Wanangu wa Kibiti, tutakuja wala nini, msiwaze nini.
Yeah.
Tutakuja kuandaa bonge moja la show kali nini. Tutakuja na dogo au vipi Kibiti? Oi.
Bana, mambo vipi?
Poa poa mwanangu. Wapi hiyo?
Mwanangu, pande fulani hivi za Veyula Dodoma hivi.
Kutoka Dodoma mwanangu. Maeneo gani ya Dodoma hayo?
Mwanangu, pande moja hivi kwa wajanja naita Veyula hapo msalaba kwa wachoma nyama.
Kwa choma nyama. Okay. Umemsikia vizuri dogo kutoka Dodoma huko. Umemsikia dogo fresh.
Mwanangu, aisee, nimemsikia vibaya sana sio dogo da noma sana sio. Dogo ni kwiku yani, naweza nikasema ni da ni kifua cha pumu sio.
Okay, ushauri wako mzee.
Aisee, akaze buti mzee nani. Hapo mambo mengine kwa kusema kwenye social network mimi nilishamsoma nini YouTube nitamcheka, hapo mambo mengine yataenda kama mbele.
Bwana poa sana, amesema mengine tenda kama mbele mzee. Au vipi?
Yeah, mimi.
Noma sana. Tumesaliwa na dakika kama 4 hivi, mshikaji aweze kumaliza hapa ndani na mambo mengine yaendelea. Tunajua tuna mambo mengi sana kwa siku ya leo, ikiwa ni 6 tu dakika zimeondoka tangu ilivyotimu pale saa 6. Mimi na promise kila siku wa Tanzania, wewe kama ni msanii mkali wa Bongo Flava au ni msanii mkali wa ngoma zozote zile pale, hakikisha unanitafuta bana. Dogo kapata chance, kaja ndani ya studio, kafanya ya kwake kama unavyomsikia hapa, lakini mimi nataka vitu ambavyo ni nondo, yani ni kali, yani ni chuma. Nikisema chuma chuma kweli, yani unajua kitu ambacho unakifanya au vipi? Mama anakuwa poa. Okay, kuna mshikaji pia hapa namba ya WhatsApp kunitumia mawe yenu. Naweza kanitumia ngoma yako nikaisikiliza hapa na pale, kama ni kali nikakusapoti au vipi?
Yeah.
Hakikisha unanicheck kupitia 0714 437604. Hiyo ni namba ya WhatsApp. Hakikisha unanicheck WhatsApp, alafu unatuma ngoma yako kama kali, ndakusupport, ndaiweka kwenye playlist, mambo mengine yataendelea au vipi? Bwana, ngoma za dogo ninazo, alinitumia pia naye WhatsApp na kupitia 0714 437604. Hiyo ni namba yangu ya kwangu mimi Taji Widi. Kwa ukinicheki WhatsApp hapo katuma ngoma yako, nikiangalia iko vizuri, afu ndo nakupa utaratibu mwingine. Hakikisha unafuata utaratibu ili niweze kukusaidia ukafika kule ambako unahitaji kufika. 0714 437604. Nitafute bana kuanzia kesho, ukatuma text yako hapo, mambo yanakuwa yako vizuri sana. Da, kuna mdada fulani anasemaje? Anasema amekubali sana flow zako. I wish kama unamwimbia yeye, anaitwa Elieti. Kwamba I wish kama umemwimbia yeye hivi.
Abarikiwe sana.
Abarikiwe sana.
Yeah.
Okay, dakika zinasogea sogea, anasema Taji Widi umetisha. Anasema mnyama mzalendo pia katisha sana jamaa, hatari sana. It is me Joseph Mwashilindi toka Iyula Mbozi. Mbozi ni Mbeya huko mwanangu. Green City.
Yeah.
Oya Taji. Mshikaji bwana mkweli, yani ndio akaze tu atatoboa. Kivile vile sasa kutoka pande 88.3 naitwa King Kidele Ifakara TZ anawakilisha. Mwanangu nakufahamu Ifakara.
Ifakara nyumbani pia.
Watu wanasema huyo mzee umevimba mzee. Eti umevimba mzee. Asema da baba Ndaga toka Lumumu Mpwapwa hivi bro, unajua sana unaweza, naomba niandikie asema ututumie tena namba yako kwa sababu unajua sana. Okay, zile itikadi za kusema wewe kama ni msanii unaomba usaidiwe tena wakati naye anahitaji kusaidiwa, hizo itikadi zisiwepo please, naomba jamani. Dogo anahitaji kusaidia. Anasema dogo ni mkali sana isee, anaitwa Bacho toka Tegeta, msichoke yani usichoke yani kuaso yani usichoke.
Yeah.
Anasema naitwaga Queen, I love you, nimekupenda. We msanii umetisha sana. Namba yako simu. Ana simu bana.
Bwana, hizo message za kumungunya lakini mwana tu nipitie kwa sababu ziko nyingi sana. Queen haya unasikia mwanangu?
Yeah, Tampa.
Ile ngoma ile, unaona ile ngoma ile. Asema ni aje mjigoni some kama baba ubaya hivi. Sadiki Omali kutoka Moro Bwawani, umevunja mzee. Anasema huyo mshikaji ni noma sana hivi wa kuita Green Boy the freestyle master toka Mbeya Town au vipi? Anasema wengine hatuna anasema hatuna uchoyo wa kushukuru kwa kutupa mambo mazuri, unajua sana.
Yeah.
Na kama ni msanii mkubwa yote anasikiliza show sasa hivi aweze kumsupport dogo akafanya hata collab. Okay, anasema ametisha sana Steve Ibindo. Anaitwa Steve Ibindo. Message chache za mwisho. Nimemwelewa Janja ametisha sana. Anaitwa Peter Frank au vipi? Anasema umetisha sana. Unajua yani msumbufu. Oya noma sana by Sule Boy Kinole nyumbani, kazi njema kaka Taji Widi bana, poa. Huyo dogo yuko poa sana, nisome kama Mudi Muhelele. Mwingine anasema da Taji Widi huyo dogo ni noma kwa kweli, kipaji anacho, cha msingi apambane ila bila kukata tamaa. By Gerard wa Kwembe Dumila au vipi? Usikate tamaa mzee.
Sana.
Jamaa yuko good, akaze buti. It is me Johnson Siles pande za Mbeya hapa. Yo, wasema dogo hatari sana, pita kutoka Ibindo. 88.3 Tanga anasema ni noma sana huko Andeni, dogo ameshika sana. Tumesahau hata vidole juu. Bwana, kuna watu wamesahau hata vidole juu kutoka Tanga 88.3. Dogo ni mkali sana, nimependa sana flow zake, anaitwa Nasma na kukubali kaka.
Asante.
Noma sana. Noma sana kwa kweli. Du. Haya bana. Kutoka 101.7. Acheni ukorofi bana. Kutoka 98.9 Mbeya, Green City, kuna sehemu fulani inaitwa Soko Matora pia Gana Gana unakupata huko mwanangu.
Yeah. Napapata.
Kutoka Ilomba Saima Majoni. Right now kama mnatupata poa sana kupitia 98.9.
Yeah.
Oya mnyama asema Royal Black na bonge la ngoma. Okay, asema umetisha sana mzee, ni bonge la ngoma. Umetisha sana Stefano Idindo. Huyu hapa anasema kazi njema hapo, ila mimi napenda kitu mnachokifanya. Okay, niliahidi mida hii hapa dogo kama atakuwa na sepa. Malizia maneno ya mwisho mwisho. Utembee na ngoma moja ya kwako ambayo naamini hii hapa ilikuwa ya kufunga kwa siku ya leo. Alafu tumalize mchakato mambo yanakuwa yako poa kwa siku ya leo. Maneno ya mwisho, unaudai muziki. Unadai kupiga show, unaudai kuimba, kitu gani ambacho unakidai kwenye muziki?
Yeah. Na udai mziki kwamba
Yaani unaudai, yani muziki unaudai au unakudai?
kwangu mimi kwanza mziki unanidai. Kulingana na umri natakiwa ni ufanye sana. Kulingana pia yani bado mwanzo unajua. Ila ningekuwa nipo mbele ya mziki na maana ningekuwa nasema mziki mimi nishafanya mambo kibao afu mbona unilipi? Umeelewa? Lakini mziki umeshanifanyia mambo mengi mimi. Umeona, kwa maana kwamba zipo harakati ambazo natakiwa nifanye sasa mpaka nihakikishe kwamba sasa naudai mziki.
Umetisha sana.
Yeah.
Okay, la mwisho kabisa la kuambia mashabiki ni lipi?
La mwisho ni kwamba nawashukuru sana wote ambao wamesupport kipindi, tumefanya vizuri. Pia nashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Alafu wasichoke kunifuatilia. Ina maana kila siku naweza tukawa tunatoa vitu vipya, kwa hiyo wasiwe mbali na mimi.
Na promise hapa msikilizaji, kama ngoma zake nikisikia kali, kwa sababu mimi nimemuita kwa sababu ya uwezo wake hapa ndani. Kwa hiyo nikaanza kusikiliza ngoma zake kama kali nikaziweka kwenye playlist, itakuwa poa sana na itakuwa noma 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 noma. Bana, wakumbushe tena kukupata pia, tumalize mchakato, mambo yatakuwa poa sana.
Yeah, Instagram, Facebook, YouTube, Nala Mzalendo. Namba za simu ni 0719 568 535.
Aha.
Ya 0754 095 873.
Okay. Da, bwana noma sana kwa kweli. Washikaji zako kitaa pia kwa pagwala mbili tatu nini?
Yo, naanza na mwanangu Kiponda yuko Tanga sasa hivi. Namwambia ananipata vizuri.
Aha.
Braza Lidi Ligonja, Amidu Lihapa, Amidu Mtambo, Ibla Kadabra, Steven Chengula, Wes Kwame, Wanangu wa nyumbani kabisa.
Bana, huu mzigo vipi? Unatembea nao umalize nao? Ya kuwaagia hiyo mwanangu, ya kuwaagia.
Yeah.
Ehe.
Ngoja tufanye maajabu.
Yeah.
Yo, asiogopi japo napumua juu ya mikosi, ila kwa kila nachojua na kamue ile kibosi, na kama haitoshi mashosti ndo za mwenu kukopi, sijifosi sijichoshi, na kuna vitu sikosi, piga cross nipige bao nipige makofi le kibosi, situmii nguvu kama mgosi, sitroti natembea nashtua kijoti, jasho litoki tekitokea jua la utosi, najiskoti najitegemea bila kikosi, wacheki wadosi wanaleta umbea airport ile kibosi, nataka nipae bila pasipoti nikakutane naye Snopi, nasikia ni mchaga moshi takukosti, unayecheza game bila soksi, geto na box kijaga nafanya msosi ile kibosi, bepari la kigayo wasichoki na mwaga minoti, maskini ikahifadhi kwenye pochi. Nipo na washikaji tuna chati, wanaharakati tunataka twende kwenye pati, na wauliza wapo ngapi, unanijibu kama laki, nenda na ng'ombe mzima tukamfanye mishkaki. Utaishia kunywa supu ya mbuzi, kapuku unapata buku, funa chuno na buzi, so wajuzi mjuzi, sina makuzi, fanya matanuzi, itambua kusanya na mluzi. Wanantupia madongo na sijali, kutoka Bongo na wachana Kongo na Kigali, kaa chonjo machizo napiga nondo na kabali, chezi mbali mama zao kipika ndondo na wali. Sikiza naitikia Dar es Salaam zenye chuki, ingawa nafahamu na nkazia kama buti, funua pazia uone navutia mashuti, dadako analia huku ananimbia kuchi kuchi. Yeah.
Da. Bwana umetisha kwa kweli.
Yeah, yeah.
Ah, umetisha sana. Hivyo ndo tunavyomaliza na Dogo. Let's go. Yeah.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.